Lakini tunaanza na taarifa za tanzia, kwani watu watano wamefariki huku mmoja akiendelea kutibiwa katika hospitali ya Bahati mjini Nakuru baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Hodi Hodi usiku wa kuamkia leo. Wakaazi wameripoti kwamba visa vya kubugia pombe haramu vimeongezeka katika eneo hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Marian Nyambura.
Maafisa wa upelelezi walifika katika kijiji hiki cha Hodi Hodi, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, kuchunguza kiini cha vifo vya watu watano ambao wanadaiwa kufariki baada ya kubugia pombe haramu inayoaminika kuwa na sumu usiku wa Jumatatu.
We are looking into the possibility of poisoning, the possibility of maybe consuming some stuff that had a component of methanol.
Ripoti za wakazi zikisema kuwa baadhi ya waliofariki walilalamikia maumivu tofauti mwilini, huku mmoja wa waliofariki akiwa muuzaji.
Nilitiwa na majirani jana jioni around saa 3, nikaambiwa na complain mbavu na kichwa. Tukamchukua tukampeleka hospitali around saa 3. Tukakaa na yeye akarudi hadi leo asubuhi. Ndio akaanza kusema tena signs zimerudi. Kabla tutafute usaidizi ya gari na nini, ndio akatuaga.
Watu watatu walifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Bahati, huku mama mjamzito mwenye umri wa miaka 36 akiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo.
They could not talk, but it's the relatives that were talking. So it is just a clinical presentation that you were looking at. They are drowsy. You look at their eyes. Okay, they look like a drowsy people. And they have not eaten anything. So nothing in the stomach, like we say. But the clinical presentation was of people who have been intoxicated.
Wakazi wa eneo la Hodi Hodi wakiripoti kuwa visa vya ubugiaji pombe haramu vimekithiri katika eneo hili na hata kusababisha maafa, huku wakiwalaumu maafisa wa usalama kwa madai ya kuzembea kazini.
Tuseme pombe imetusumbua ya kutosha hapa. Juu kama ni wazee wote asubuhi unawakuta wote hapa na wengine wamekaa pale chini. Hakuna wazee hata wengi hawaendi kazi. Sasa leo ilikuwa ndio imezidi juu leo kwa jana mtu mmoja akafariki, lakini leo imezidi.
Pombe inawekwa sahi kwa maji, kesho watu wanakunywa saa 8. Kazi ndio tungeomba mtusaidie hapa, pombe imeua vijana wengi, hakuna mtu anaenda kazi. Kazi ni pombe, mtu akienda anadhokoma kweli ngiri, kufika hapa hiyo pesa yote imeisha.
Uchunguzi kamili utafanyika kubaini kiini cha vifo. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.